Uwanja wa Dodoma unauonaje?
Umependeza kweli kweli, pitch inaonekana iko evergreen.
Namna hiyo. Na hapa tunaangalia matukio ya mechi waliocheza.
Dodoma Jiji Football Club, wananchi Dar es Salaam Young Africans.
Moja kwa moja twende kwenye tukio la kwanza.
Okra nafasi kwa Yanga na mpira nafasi ndani ya kamba, wanatangulia Young Africans.
Dakika ya 3 Dodoma Jiji wanapigwa bao.
Bao la mapema mno, bao la mapema mno wanapata Yanga.
Ilipigwa cross na Augustine Okrah, lakini
Walikwenda kujiweka wenyewe, walikwenda kujiweka cross ya kubabatiza ile, akaenda kuiweka ndani ya kamba Augustine Samson Nsata.
twende kwenye tukio la pili.
Clement Mzize, nafasi kwa Yanga, off target.
Wamekosa Dodoma kufungwa goli la pili. Hebu tupate kidogo maudambwi udambwi kutoka kwa Aziz Ki.
Azizi Aboli na wachezaji wawili wa Dodoma, kapita wa kwanza, wa pili, Tobo limekubali, wa nne anajaribu kuondoka tena, Stephane Azizi
Huyu Aziz Ki mbona kama amezaliwa upya? Wewe umeona alikuwa anawafanya nini?
alikuwa anawahesabu. Stephane Azizi
Namna hiyo. Twende kwenye tukio la tatu.
anawekwa chini, mwamuzi na tafsiri yake anasema kwa juu penalty.
Wanapata penati Dodoma Jiji. Tazama namna ambavyo ilivyokuwa,
Tazama Christian Agbeziga, ulifika mguu wa Mudathir alipo Christian.
na penati ile anakwenda kupiga.
Idi Bahati Kipagwile, Kipagwile anapaisha mpira ule, Idi Bahati Kipagwile,
Wamekosa penati. Unaionaje hiyo mzee mwenzangu?
ule mpira wa Idi Bahati Kipagwile wakati huu unaenda nkuhungu kule, unazunguka.
Hata mimi nilishawahi kukosa penati nikiwa na shemeji yako kitandani. Kaka, hebu twende bwana kwenye tukio la nne.
Mzize na bola anaondoka sasa, Mzize, Clement Mzize anaweza pembeni mno, Mzize
Chuma cha pili, huyu Clement Mzize unamuonaje?
anajua engo ya kufunga Clement Mzize.
Hata mimi naona dakika ya 66
Dodoma wanaadhibiwa nyumbani, Dodoma wanapata kile ambacho wamekitafuta.
hiyo imeenda. Hebu twende kwenye tukio la tano.
Maxi Mpia Nzengeli, Nzengeli,
We Maxi Mpia Nzengeli umepigaje hapo?
Maxi Mpia Nzengeli aliukata ule ukaenda kwenye impossible kule, kwenye nguzo kule, huwezi kudaka ile ngore ikajiongeza.
Twende kwenye tukio la sita.
Hiyo hapo sasa Clement Mzize, Mzize kaukamata Daniel Mgore.
Na dakika 90 zimekwisha. Wapenzi watazamaji, kula chuma hicho.
Na naamini kesho Yanga tunamfunga hapa. Mechi moja akapumzika jana ligi kuu. Alipopiga Mamelodi tunapiga pale pale na sisi kesho.
Uongo, uongo, uongo. Hiyo ni uongo bwana, hakuna.